Baba yangu, ninakutukuza Mungu mwema na Mungu mwaminifu katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya pendo lako Mungu ambalo linatenda kazi kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Na ninalibariki jina lako kwa sababu ndilo jina litupasalo kuokolewa kwalo katika maisha yetu ya kila siku katika jina la Yesu. Nashukuru Baba kwa sababu ya ujumbe wako wa kinabii ambao Bwana unaenda kusema nasi jioni ya leo. Roho Mtakatifu, tusamehe tulivyoshindwa Mungu kufanya kazi yako Mungu kwa juhudi, na ninaomba ututakase kwa damu yako ya thamani katika roho zetu, nafsi zetu na katika miili yetu katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikukumbushe kesho tutakuwa na maombi maalum ya kinabii kumshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi kwa mwezi huu mzima wa 9. Nilikudokeza jana, mimi nikiuangalia mwezi huu wa 9 ninaziona rehema za Mungu juu ya maisha yangu isivyokuwa kawaida. Ninaona upendeleo wa Mungu usiokuwa wa kawaida. Kwa nini nisitumie nafasi kumshukuru Mungu? Kwa hiyo kama itakupendeza, kama utakuwa na nafasi, ningependa uungane pamoja nami tumshukuru Mungu kesho Alhamisi, lakini pia na Ijumaa. Kesho tutamshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi katika mwezi huu, na Ijumaa tutamwomba Mungu kwa ajili ya mwezi wa 10. Katika siku hizi mbili yako maombi maalumu matano ambayo nitakushirikisha ya kinabii kwa habari ya urejesho, kwa habari ya mambo matano ambayo ninataka tukamlingane Bwana kututengeneza upya. Kwa pamoja na shukrani na kumwomba Mungu kwa ajili ya mwezi wa 10, haya ni maeneo matano ambayo ningependa tukamlingane Mungu aliye hai aweze kutusaidia. Sasa pamoja na hayo yote, nilitaka nitumie nafasi hii kukuambia jambo la muhimu sana. Nataka nikuonyeshe uzoefu kidogo wa namna ambavyo Mungu anaweza kufanya urejesho, na wewe ukitaka kulibeba hili litajenga msingi mzuri kwa ajili ya siku ya kesho. Ni ahadi ya Mungu kwamba Mungu ataturejesha. Nafikiri unakumbuka kwenye ile Zakaria sura ya 9 mstari wa 12, Mungu alisema nasi kwamba irudieni ngome enyi wafungwa wa tumaini, hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu. Hebu beba ahadi hii, ewe mtu wa Mungu unayenisikiliza, beba ahadi hii jioni ya leo, tutembee nayo, twende nayo mbele za Mungu, kumwambia Baba, hii ni ahadi yako, umeahidi utanirejesha mara mbili, umeahidi utanirejesha maradufu. Mwana Mungu, tunapopoteza vitu ni sahihi wakati mwingine kuona kwamba ni ngumu sana kurejea kwenye hali ambayo tulikuwa tuko. Kibinadamu huwa iko hivyo. Tunapokuwa kwenye mazingira fulani mazuri ya kibiashara, alafu adui akaingiza hapo mkono wake tukaharibikiwa, ni rahisi sana kufikiria kibinadamu kwamba Mungu hawezi kuturejesha kwenye mazingira ambayo tulikuwa mazuri. Kuna mazingira ambapo ndoa zetu zinaweza zikaharibika. Wakati mwingine kwa akili ya kawaida ya kibinadamu ni ngumu sana kufikiri kwamba Mungu anaweza akarejesha miaka ya furaha kwenye ndoa. Lakini ukweli kwamba Mungu anaweza akarejesha mazingira yoyote yale ambayo shetani ameharibu. Kwenye Yeremia sura 29 mstari wa 11 mpaka ule wa 13 anasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za baadaye. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nisikie mpendwa mwana Mungu, kitu cha kwanza unachopaswa kukitambua ni kwamba Mungu anakuwazia mema, sio mabaya. Kuna makosa mengi watu wanayafanya hapa katikati wanapofika kwenye mazingira ambayo wanakuwa wanapita kwenye mazingira magumu, halafu anaanza kusema Mungu amenisahau, Mungu ameniacha.
Sikiliza ndugu, Mungu hawezi kukuacha. Baba na mama yako wanaweza kukuacha, lakini sio Mungu. Na kuhakikishia, wiki kadhaa zilizopita mama mmoja akaniambia Biblia inasema kwamba Mungu, mwanamke anaweza akamsahau mtoto anayemnyonyesha. Nikamwambia ni kweli, mwanadamu anaweza akafanya hivyo, lakini sio Mungu. Mungu hawezi akatusahau. Kwa hiyo Mungu hawezi akatufikiria mambo mabaya hata siku moja, mpendwa. Mungu hawezi kutufikiria mambo mabaya, haiwezi kutokea. Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema, mawazo yaliyo mema kabisa. Ni vizuri ukatambua hilo. Isaya 49 mstari wa 15 anasema, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhudumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi siwezi kukusahau wewe. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, Mungu amenituma nikukumbushe jambo hili. Mungu hawezi kukusahau. Ninakwambia, mama anaweza kumsahau mtoto aliyemzaa. Mama anaweza kumsahau, lakini Mungu hawezi kufanya ujinga wa namna hiyo. Mungu hawezi kumsahau mtoto ambaye anamnyonyesha. Mungu hawezi kumsahau mtoto wake. Wanadamu wanaweza kusahau watoto wanaowanyonyesha, lakini Mungu hawezi kusahau hata siku moja. Beba jambo hili, itakusaidia. Tunapokuwa tumepoteza kila kitu, tunaweza tukajiona sisi tuko peke yetu. Unajua hata marafiki huwa wanatukimbia. Tunaona kabisa kwamba kila mtu hayuko pamoja nawe. Ndugu, Mungu sio kipofu. Mungu sio kipofu ndugu, mpaka aweze kukusahau. Hajakusahau, hajakusahau. Mungu hawezi kukusahau wewe, hawezi hata siku moja. Mungu anakukumbuka katika mazingira magumu sana ambayo unayapitia. Mungu anakukumbuka. Kwa hili ni jambo muhimu ambalo unapaswa kulifahamu kwamba Mungu anakukumbuka. Lakini pia wakati mwingine tusiwe wapumbavu. Wakati mwingine tusiwe wapumbavu kabisa. Unajua tunakuwaje wapumbavu, mpendwa mwana Mungu? Neno hili huwa ni gumu kidogo, lakini Mithali sura 28 mstari wa 26, neno la Mungu linasema hivi: mwenye kujitumainia moyo wake ni mjinga, bali aendaye kwa busara ataokolewa. Kuna mazingira mengi tumekuwa wajinga kwa sababu tumejitumaini wenyewe. Wakati mwingine tukawatumaini wazazi wetu, wakati mwingine tukawatumaini marafiki zetu, wakati mwingine tukawatumaini wenza wetu. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, tusiwe wajinga, tusiwe wajinga. Tunapofika mahali tunafanya maamuzi kwa kutegemea akili zetu, tunapofanya maamuzi tukiwatumainia wakuu wa dunia hii, sikiliza ndugu, tutaanguka tu, tutakuwa wajinga na wapumbavu. Kwa hiyo tusikubali kuwa wapumbavu kwa kuzitegemea akili zetu, tusikubali hata siku moja, tusikubali. Lakini ni Bwana amenituma niseme nawe, Mungu amenituma kwako mpendwa mwana wa Mungu, nikukumbusha ahadi yake hii katika Yoeli sura ya 2 mstari ule wa 25, kwa kinywa cha nabii Yoeli, Mungu anatoa unabii huu akisema nasi, sura ya 2 mstari wa 25, anasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, hii ni ahadi yako, hii ni ahadi yangu. Kama wana wa Israeli walivyokuwa wamepoteza miaka kadhaa katika ile nchi ya ahadi, inawezekana pia na wewe kuna mazingira umepoteza miaka yako ukaingia kwenye utumwa. Vyote vimepotea. Mungu wa urejesho yuko kazini, yuko kazini jioni ya leo kukusaidia. Haijalishi ni nini ulichopoteza, Mungu anaenda kurejesha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai vyote ambavyo vilikuwa vimechukuliwa. Kama uko tayari tukamtumikie tena kwa upya. Huu ni wakati wako, Mungu anaenda kukufanya kwa upya. Haijalishi ulipoteza nini, ulipoteza mke, ulipoteza mume, ulipoteza watoto, ulipoteza wazazi, ulipoteza fedha, ulipoteza mali, ulipoteza kazi. Haya ni majira kwenda kumtumaini Mungu aweze kufanya urejesho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ulipoteza marafiki, oh, haya sio majira ambayo unaenda kuwa tena peke yako. Bwana anaenda kurejesha katika jina la Yesu. Neema ya Mungu iwe juu yako. Ninachokisema ninakimaanisha. Mungu ni Mungu wa urejesho, anaenda kurejesha uzima wako na maisha yako. Sasa nimekwambia kesho na kesho kutwa kuna maombi maalumu matano ambayo ninataka tusimame na wewe.
Tufunge na kuomba, tukafunge na kuomba, tukafunge na kuomba. Na kitu cha mwisho ambacho ningeweza kumalizia kusema jioni ya leo ni kwamba urejesho ni mchakato, ni mchakato. Nafikiri akina mama wanaweza wakawa na uzoefu na baadhi ya wanaume wachache ambao tunajua kupika tunaweza tukawa na uzoefu kidogo. Kuna kifaa cha kielektroniki ambacho kinaitwa microwave. Kuna baadhi ya vyakula unaweza ukavipika vizuri sana kupitia kwenye microwave. Lakini unajua microwave haiwezi kuivisha chakula kwa wakati, kwa haraka kama ambavyo tunataka. Hapana. Lakini chakula kitakapotoka kwenye microwave kinakuwa kizuri sana. Kinakuwa ni kizuri sana, kitamu cha aina yake, na kinakuwa kimeiva vizuri sana. Lakini haichukui dakika chache, ni muda mrefu sana kuweza kupika, kutengeneza chakula fulani kupitia kwenye microwave. Hii ndiyo uhalisi ambao tunaweza tukauona pia kwa Mungu wetu. Mchakato wa urejesho ni mchakato. Ni mchakato. Kwa hiyo ambaye unataka Mungu afanye urejesho kwako, uelewe jambo hili ni mchakato. Kuna mambo mengine yanaweza kachukua wiki kadhaa. Kuna mambo mengine yanaweza kachukua miezi kadhaa. Kuna mambo mengine yanaweza kachukua mwaka au miaka kadhaa. Mungu anakuweka darasani kukusaidia kufanya urejesho. Urejesho wakati mwingine sio kitu tu cha kuamka afu kesho nataka viwe, hapana. Ni mchakato. Ni mchakato. Nimemwona Bwana Yesu pia akinisaidia hata mimi. Kuna baadhi ya mambo nimemwona Bwana akifanya urejesho ikichukua muda mrefu sana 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 sana. Lakini ndani ya moyo wa Mungu siku zote ametaka kutufanyia urejesho mkubwa. Ukijifunza kwenye kile kitabu cha Ayubu sura ile 42, unaona neema ya Mungu ya urejesho juu ya mtumishi wake Nabii Ayubu. Na unaweza ukajifunza halikuwa jambo la mwaka mmoja. Hapana. Lilikuwa ni jambo ambalo lilichukua miaka mingi. Lilichukua miaka mingi. Lakini mwisho wake Biblia inasema kwamba Mungu alifanya urejesho ambao miaka yake ya uzee wake ilikuwa ni bora kuliko miaka yake ya nyuma. Sasa hata sisi leo, mpendwa mwana wa Mungu, ni vizuri tukamtumaini Mungu. Ni vizuri tukamtumaini Mungu aweze kufanya urejesho mkuu kwenye maisha yetu. Ni kile kitabu cha Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa kwanza, kuna neno hapa la kiurejesho ambalo ni vizuri tukalibeba pia litusaidie jioni ya leo. Anasema, ndugu zangu, mtu akishikwa katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho, ninyi mlio wa rohoni, mrejesheni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole, ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, ndani ya moyo wa Mungu anataka aone urejesho ndani yetu. Sisi tunaomtumikia Mungu, sisi tunaoliamini jina la Yesu, anataka aone urejesho ndani yetu. Kwa hiyo nikutie moyo, nikutie moyo mpendwa wangu, wewe ambaye tumekuwa tukiambatana pamoja kwa maombi haya ya urejesho tangu tumekuwa Mungu akisema nasi, nikutie moyo tumwamini Mungu tena na tena kwamba anaweza akatutumia sio tu kurejesha maisha yetu, lakini pia anaweza akatutumia kwa ajili ya maisha ya watu wengine, aweze kuwasaidia watu waweze kurejeshwa. Mungu anaweza kukutumia, anaweza akakutumia kabisa kuachilia urejesho kwa watu wengine. Mungu wangu na Baba yangu, pokea sifa, heshima na utukufu, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu unayetenda mambo makuu kwenye maisha yetu. Baba, ninakushukuru kwani umeendelea kusema nasi kwa habari ya urejesho, na wema wako Mungu umekuwa ukitusaidia kutambua jambo hili. Ninakushukuru kwa ajili ya baba huyu na mama huyu, na ninakushukuru kwa ajili ya kijana huyu wa kike na kijana huyu wa kiume ambaye utanipa kesho tuambatane pamoja kwenye maombi maalum tunapoenda kufunga mwezi wa 9 na kuanza mwezi wa 10. Kwa neema yako tunayo maombi ambayo Roho Mtakatifu umekuwa ukiweka msukumo ndani yangu kwa habari ya maombi maalumu ya kukushukuru wewe Bwana na kukulingana wewe Mungu kwa ajili ya mwezi mwingine mpya. Mapenzi yako Mungu ninaomba yatimizwe juu yetu.
Ufalme wako Mungu, ninaomba utembee katikati yetu pamoja na mpendwa wangu huyu, ukalitimize lile ambalo unataka kulitimiza kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Nakusihi Roho Mtakatifu, yatimize mapenzi yako unayotaka kuyatimiza juu yetu, na utukufu wote ukakurudia wewe unayetenda mambo kwa mapenzi yako mwenyewe katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakia baraka za Mungu jioni ya leo, lakini pia ujiandae kesho tukaambatane pamoja tukamlingane Bwana kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kutulinda katika mwezi wa 9. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu mwaminifu akubariki.